E bwana, karibu sana katika Mseto Sports, na hapo utapata habari mseto mseto za kimichezo toka ndani lakini pia nje ya Tanzania. Kabla sijakupa taarifa kuhusu jezi mpya za Simba, basi nisiwe mchoyo kukaribisha kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu pale tu tunapoziweka. Bonyeza sasa maneno subscribe pamoja na alama kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Iko wazi hivi sasa mashabiki wengi wa mpira wa miguu nchini Tanzania wanasubiri kwa mkubwa ujio wa jezi mpya za klabu zao za msimu 2026 2027, ambapo kwa upande wa Yanga wao tuliona tayari wamerelease jezi zao mpya za mazoezi pale walipotambulisha wachezaji wao wapya wa kigeni, anamaanisha wa kimataifa, na sasa zinasubiriwa jezi official za msimu, yaani zile za mashabiki. Lakini kwa upande wa pili wa Simba bana, kumeweza kuibuka sintofahamu, minung'uniko na gumzo kubwa, na hii ni baada ya kudaiwa jezi mpya za msimu wa Simba tayari zimevuja na zipo madukani Kariakoo zikiuzwa kimya kimya, huku watu wakiwa tayari wananunua na kuzivaa. Swala hili hapa liliwashangaza Watanzania lakini pia mashabiki wengi wa Simba, kwani klabu ya Simba Official ilikuwa bado haijazitambulisha jezi hizo, lakini tayari zilikuwa zimekwisha zagaa mitandaoni pamoja na kuuzwa kule Kariakoo na watu wakiendelea kujitupia. Na suala la kuvuja kwa jezi ya Simba linadaiwa sio kwa mara ya hata misimu miwili ya nyuma iliyopita jezi hizo ziliweza tena kuvuja. Sasa kutokana na hilo, tukienda kumwangalia mchambuzi Dominicksalamba, yeye aliandika kuhusu kuvuja, lakini kuhusu pia mwonekano wa jezi mpya za Simba, ambapo yeye Salamba ameandika, mimi nakwenda kumnukuu: mbinu zile zile za kizamani, nimeziona jezi ambazo zimeanza kusambaa madukani zikitajwa kuwa ni jezi za msimu mpya 2026 2027 za Simba SC. Na wewe zipitie hapa uzione. Najua lazima utakuwa umepata maswali ya kujiuliza. Sasa kwa nini wamezivujisha? Je, kuna designer amekaa chini na kuzibuni au wamezidownload tu? Mbona kama hazina ubunifu wa kuendana na ukubwa wa Simba yenyewe? Ishu ni kwamba mbinu zinazotumika kuziingiza sokoni hizi jezi ni mbinu za kizamani ambazo haziendani na soko la ushindani wa sasa. Just imagine mtu anavujisha jezi za timu yake mwenyewe ili tu wazungumziwe bila kujali kwamba anaiumiza klabu kwenye soko la ushindani. Klabu inatumia gharama kubwa kulifanya tukio la uzinduzi wa jezi kuonekana kubwa, alafu kuna mtu anaenda kuzivujisha kirahisi kabisa. Means msisimko na mvuto wa tukio zima umedidimizwa kwa ushamba wa watu wanaowaza trendi zaidi. Vipi kuhusu ubunifu? Hapa sitaongea sana nisije kuharibu ugali wa waliopata dili la kudizaini hizo jezi, ila kama tukiweka ukweli mezani, basi kirahisi kabisa bora zile za Fredi Vunjabei, hapa akimaanisha bora zile za msimu uliopita wa 2025 2026. Leo nimeongea kwa uchungu kwa kuwa hii Simba ni yetu sote. Hayo aliandika Dominicksalamba akilalamikia juu ya jezi za Simba kuweza kuvujishwa, lakini pia akiongea ubora na mwonekano wa jezi za Simba. Lakini kitu cha kushangaza sasa bwana, jezi hizi ambazo zilivujishwa, watu wengi wakawa wanauliza ndo zenyewe ama sio zenyewe, kumbe ndio zenyewe, kwa sababu muda mfupi baadaye klabu ya Simba Official ilikuja kuposti jezi hiyo haraka haraka kabla zile za kuvuja hazijaendelea kuvuja sana, ilikuja kuposti jezi hizo na ikisema udozi mpya wa Simba 2026 2027. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na uzi wapa mpya wa Simba kama unavyoona? Lakini je, una comment ama una nini la kusema kuhusiana na hawa wanaovujisha jezi za Simba kabla Simba haijazitambulisha, kwa sababu wanadhaniwa ni watu wa ndani kabisa huko kwenye klabu ya Simba? Tuache comment yako hapa chini na sisi tutasoma kwenye Mseto Sports. Last Bona Kichaga nilikuwa hapa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.